Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa nzuri kwa sasa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao Yanga Sports Club imeweza kuufanya mara baada ya kipindi cha muda mrefu ambapo klabu ya Yanga ilikuwa ikihitaji mshambuliaji na mmaliziaji katika eneo au safu ya mbele, ambapo tulishuhudia mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka hawakuwahi kupata mchezaji ambaye amekuwa specific kwa ajili ya sehemu hiyo ambayo mara kwa mara amekuwa akipoteza mabao ambayo yamekuwa ni ya wazi kutokana na kwamba haina wachezaji wa aina kama ya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa akiitendea haki nafasi hiyo. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga leo hii umeweza kumsajili mchezaji Moses Phiri kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo tunafahamu Moses Phiri alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitengeneza kikosi cha klabu ya Simba, lakini siku za hivi karibuni tulishuhudia au tulisikia kuhusiana na sekeseke lake pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, ambapo aliomba kuvunja mkataba ili aweze kutafuta timu nyingine kutokana na kwamba alikuwa hapati nafasi ya kudumu katika kikosi hicho, ambapo mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia alikuwa akicheza dakika 10 au dakika 5 za mwishoni, ambapo kitendo hicho hakikumfurahisha mchezaji huyo na kupelekea kuweza kuamua kuvunja mkataba na klabu ya Simba Sport Club. Sasa siku hii ya leo Engineer Hersi ameweza kumtangaza rasmi mchezaji Moses Phiri ambaye ameweza kusajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo amedai kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakitamani siku moja waje kuitumikia klabu ya Simba, na hatimaye swala hilo limeweza kukamilika mara baada ya mchezaji huyo kuweza kukubali kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza mara baada ya usajili huu mkubwa kuweza kukamilika, ambapo baadhi ya mashabiki pamoja na viongozi wameweza kuipongeza klabu ya Yanga kwa kuweza kumchukua mchezaji Moses Phiri ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa, lakini pia kipaji ndani yake ambavyo wanaamini ataweza kufanya makubwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.